Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu, habari za wakati huu? Hope uko good kabisa, nami pia niko good. Yani nikushukuru mdau wangu kwa kuendelea kuonyesha support yako, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa inakuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti, kwa lengo la kukuburudisha, kuelimisha na kukufundisha. Ikiwa leo ni tarehe 31 tangu tuanze mwaka huu hapa 2019, na leo ndo tarehe ya mwisho kabisa ya mwezi huu hapa wa kwanza. Yaani ndo tunauaga huu mwezi ili tuingie mwezi wa pili. Sasa katika mwaka huu bana, katika mwezi huu kuna mengi sana yametokea kwa mastaa wetu. Mengi sana tofauti tofauti tumeshuhudia, ikiwemo mazuri na mabaya. Sasa tukae tusubiri huo mwezi mwingine ujao wa pili, je, utaanza na mpya gani? Maana kila siku kuna watu wanazua skendo, unajua eh? Lakini nikwambie tu kwamba kama kuna vitu ambavyo ulivipanga wewe binafsi uvikamilishe ndani ya Januari, alafu ndo hivi tena mwezi unaishia na bado hujakamilisha, bado makamilisho yani haujafanya vizuri, basi usikate tamaa, ongeza juhudi kwamba mwezi wa pili ukianza, basi anza na hilo ambalo haukulikamilisha ipasavyo kwa mwezi huu hapa wa kwanza. Yaani mwaka huu uwe wa malengo kwako, usiache hata siku moja ipite bila kufanya kitu cha muhimu kwako. Tumia muda ipasavyo, siku ndo hivyo zinakimbia, hivyo utakuja kujutia muda huu hapa ambao unauacha. Hivyo usikubali hata siku moja hata muda upite bila kufanya kitu ambacho kitakuongezea kipato au kitakuwa na impact katika maisha yako ya baadaye. But anyway, leo bana nimekuja na story kuhusiana na mwigizaji maarufu wa filamu hapa Bongo, namzungumzia Irene Uwoya. Irene Uwoya bana ni dada ambaye huwa haishiwi na skendo skendo, hasa tangu achane na mume wake Abdul Chanda anayefahamika kwa jina la Dogo Janja. Basi bana watu wakawa wanamfuatilia sana Irene. Unajua bana, hii ndo shida ya kuwa star. Yaani hii hapa ndo shida ya kuwa star, ya kuwa mtu maarufu. Ikitokea tu kitu basi lazima ufuatiliwe wewe hadi basi. Sasa tangu wameachana hawa watu, basi wale waandishi wa habari wa kujitegemea wamekuwa wakiwafuatilia sana hawa watu ili kujua kwamba wanaendelea na nini huko nje. Kama Uwoya ameachana na Dogo Janja, je, sasa hivi atakuwa na nani? Na so ni vitu kama hivyo yani vimekuwa vikitokea hasa kwa Irene Uwoya. Sasa bana, issue ni kwamba msanii huyo Bongo Movie anayetikisa wakula bata zaidi yani hapa ameweka wazi juu ya mahusiano yake mapya alionayo kwa sasa hivi, yani baada ya kuachana na aliyekuwa mume wake Dogo Janja. Na hii ni kitu ambayo Uwoya hakuwahi kuifanya, yani hakuwahi kukifanya, yani kuweka wazi mahusiano yake, yani hajawahi, ila watu tu ndo wamekuwa wakimfuatilia na kumzushia zushia, mara anatoka na Umuyu Mwarabu Fighter, mara sijui kaonekana na mtu gani huko, mara sijui nini. So mara kwa mara yani vitu vingi sana vimekuwa vimetokea, skendo skendo kama hizi hapa, watu kumhusisha Irene Uwoya anatoka na mtu fulani baada ya kuachana na mume wake. Sasa bana, kwenye mahojiano yake fulani hivi aliyoyafanya hivi karibuni kwenye ile sherehe ya uzinduzi wa foundation ya msemaji wa Simba Haji Manara juzi kati hivi, Irene Uwoya amesema kwamba ni kweli kwa sasa yuko kwenye mahusiano na mpenzi wake huyo wa sasa ni mfanyabiashara. Na nukuu maneno aliyosema Uwoya: "Of course niko kwenye mahusiano, yeye ni mfanyabiashara, ila siwezi kuwatajia jina." Hayo ni maneno ya Irene Uwoya. Lakini Irene bana, kwa muda mrefu amekuwa akihisiwa kuwa kwenye mahusiano na mmoja wa wafanyabiashara wakubwa Bongo na kuaminiwa kuwa ndiye anayemwezesha Irene kula bata hizo zote na kuzidi kudamshi nini na vitu kama hivyo. Japokuwa mwenyewe Irene alikuwa anaficha ficha ukweli wa jambo hilo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo bana, mdau wangu, ila kwa jinsi mnavyojua watu, kwa jinsi ninavyofahamu watu bana, yani huwa hawapitwi na jambo. Yani hapa Uwoya kaficha ficha jina la mtu, kajitahidi kuficha ficha jina la huyo mtu ambaye anatoka naye sasa hivi, kajitahidi kumficha ficha ili asijulikane huyo mtu kuwa ni nani, lakini kuna juhudi zishaanza kufanywa huko chini chini ili huyo mtu ajulikane haraka ipasavyo. Kuna watu hawakubali kushindwa jamani. Sasa hivi makaburi yatafukuliwa ili huyu mtu afahamike kuwa ni nani na je anafanya biashara gani, unajua. Kumbuka kuwa Dogo Janja na Irene Uwoya walifunga ndoa halali kabisa tena ya Kiislamu. Yaani Uwoya alikubali kubadili dini yake kutoka Ukristo kwenda Uislamu kisa mume. Unajua, Oktoba 27 mwaka 2017 ndio ndoa ya watu hao ilifungwa. Ilikuwa ni jambo la kushangaza kidogo kwa sababu hawakuwa wakijionyesha sana kama wako na mahusiano, na wengi walidhani kuwa ni kiki au ni project fulani ya kitu fulani ambayo inaandaliwa au ni location kwa ajili ya wimbo Dogo Janja, kumbe ni kweli bana. So siku zikazidi kwenda, Tukizidi kuwaona wawili hao wakiwa pamoja. Vijembe vilipigwa sana kwamba mwanamke kamzidi sana umri mwanaume, yani Irene kamzidi umri nani Dogo Janja, lakini wenyewe hawakujali, wakaendelea na maisha yao wakiamini kwamba mapenzi hayako kwenye umri, kikubwa tu ni moyo wako ulipodondokea, unajua. Lakini bana, mapicha picha yakaanza, mambo yakaanza kubadilika, Jini Mkatakamba akafanya yake, tukaona watu hawako pamoja, mara wakaanza kurushiana vijembe. Ikafikia kipindi ilikuwa birthday ya Uwoya, Dogo Janja hakuhudhuria hata kidogo. Na hata Dogo Janja alipopata matatizo akalazwa hospitali mwaka jana, na birthday yake ilimkuta kitandani hospitali, lakini Irene Uwoya hakuonekana kumsaidia Dogo Janja alivyokuwa anaumwa hospitali. Sasa matukio kama haya bana ndio yanazidi kuaminisha kwamba watu hawa ni kweli hawako pamoja kwa sasa. Lakini pia Uwoya alishawahi kusema kuwa bado ana mapenzi ya dhati na Dogo Janja, yani bado anampenda, na akasema kwamba hata kama ikitokea ikafikia siku Dogo Janja ametangaza ndoa, anataka kuoa tena, basi Irene Uwoya aliahidi kuwa hatahudhuria harusi yao. Yaani hana kinyongo naye kabisa. Lakini pia kuna maneno ambayo amewahi kuyapost Uwoya kwenye Instagram page yake, ni maneno mazito kidogo na yalikuwa yanaonyesha kwamba yanamlenga sana Dogo Janja na akaibua maswali mengi sana kwa watu. Unajua, aha, huyu msanii wa Bongo Movie, yani mrembo Irene Uwoya amefunguka kwa kutoa ujumbe mzito wa kimapenzi na kuwasaidia watu wasikubali kugeuzwa watumwa wa mapenzi. Irene Uwoya na mume wake Dogo Janja wamekuwa wakitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na tetesi za kuvunjika kwa ndoa yao. Hivyo Uwoya bana akafichua kwamba mume wake ndo amewahi kuchepuka kwenye ndoa yao. Na maneno yenyewe ni haya hapa ambayo Irene aliwahi kuyasema. Kama ni mfuatiliaji mzuri hapa nakukumbushia tu maneno fulani hivi ambayo alishawahi kuyasema. Kama nakumbuka aliwahi kusema hivi, mapenzi au kumpenda mtu kusikufanye wewe, yani kusikufanye wewe mtumwa. Ukiona unampenda mtu alafu anakuchukulia poa, achana naye. Maisha ya sasa hivi sio kujipendekeza au kulazimishana. Mtu uwaze maisha magumu, bado uwaze, bado mapenzi ya kusumbue. Acha ujinga na usikubali kuwa mtumwa. Funika sura yako, fanya kama huoni. Unajua? Yaani fanya kama hauoni. Maneno haya bana aliwahi kusema Uwoya. Sasa sijui kama alikuwa ani yeye mwenyewe alikuwa anafanya mtumwa au ni vipi, ndio maana wakaachana na Dogo Janja au ni vipi. Ila ni kama ametoa ushauri fulani hivi kwa watu. Lakini bana kuna maneno pia alishawahi kusikika kwamba Wema Sepetu, kwamba Wema Sepetu ndio sababu ya hawa kuachana kutokana na skendo fulani kwamba Dogo Janja alikuwa na mahusiano ya kisirisiri na mrembo Wema, na ikafahamika kwamba walifanya vitu vyao. Unajua kuna kipindi Mange Kimambi alitoa siri zote kuhusiana na hii issue yani. So ni mengi sana yametokea kwenye hii couple mpaka sasa imebaki historia tu kwamba wawili hawa wameshawahi kuwa pamoja, wawili hawa washawahi kudate, wawili hawa washawahi kufunga ndoa. Kuwa yani kwamba lakini kwa sasa hivi hawako pamoja, yani mahusiano yao tayari yalishakatika, walishaachana. Cause Irene Uwoya ndo kama hivyo sasa hivi kashathibitisha kwamba yuko na mahusiano na mfanyabiashara mkubwa tu, lakini kamficha, hajamtaja jina mpaka sasa hivi hajulikani sura yake kwamba huyo mtu ni nani, ndio ilikuwa inahisiwa tu. Lakini pia vile vile juzi kati hapa kuna clip zilikuwa zinasambaa zikidai kuwa Dogo Janja yuko na mahusiano na msichana mwingine aliyekuwa akionekana kwenye zile picha ambazo zilikuwa zikirushwa rushwa, unajua. So mambo ndo yako hivi yani, Irene kashathibitisha kuwa yupo kwenye mahusiano mengine, lakini Dogo Janja naye anahisiwa kuwa na mahusiano mengine. So bila kwa bila, unajua. So nini maoni yako mdau wangu juu ya hii habari kuhusiana na hii issue ya Irene Uwoya kumtambu, yani kuthibitisha kwamba yuko kwenye mahusiano mengine na Dogo Janja naye ndo kama hivyo, unajua. Lakini hii ni kapo ambayo ilikuwa imekubalika sana, japokuwa kulikuwa na ups and down, japokuwa watu walikuwa wanaisema sana, lakini wengi wao walifurahishwa na jambo alilofanya Dogo Janja na jambo ambalo vile vile alilofanya Irene Uwoya, unajua, kwa kuonyesha nini maana halisi ya upendo, kwamba mtu unapenda popote pale, no matter huyu mtu yukoje, no matter huyu mtu mweusi, no matter huyu mtu mbaya, no mtu matter anaimba, no matter huyu mtu haimbi, no matter, yani haijalishi huyu mtu ana umri kupita wewe au ni vipi. Alionyesha maana halisi ya upendo, watu wengi sana wakampongeza kuhusiana na hilo. Sasa je, nini maoni yako kuhusiana na hii habari? Basi utaachia hapo comment yako na like yako pia vile vile. Kama hauja subscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa wakati zaidi. Yani tukisha post tu habari basi wewe iwe uwe wa kwanza kuipata na kuisikiliza kwa muda huo huo. Mimi hapa ni yule yule Mary Joseph, basi nikutakie wakati mwema.